بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia kitabu chetu Al-Jawhar an-Naqi Al-Multaqat min ahadith an-Nabi sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tuko kwenye juzuu ya pili kwenye kitabu Al-Fitani wa Ashrati as-Saa. Jana tulianza kusoma kitabu hiki na kutoa ufafanuzi mfupi kuhusiana na unwan au jina la kitabu, kitabu Al-Fitan wa Ashrati as-Saa, pamoja na bab, ni mlango ambao uko chini ya kitabu hicho, babu al-amri biluzumi al-jamaa inda dhuhuri al-fitani wa tahdhiri ad-du'ati ila al-kufr. Tukisoma hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu ta'ala anhu akielezea hali yake na mawaqifu zake alizonazo katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba yeye alikuwa mara nyingi akimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mambo ya shari ili ayaepuke na ili umma ujifunze kuijua shari ili waiepuke. Tukasoma maelezo kuhusiana na katika hadithi hii kuna vipengele vingi kama tulivyosema, lakini mahali pa ushahidi palikuwa ni katika ile amri ya luzumu aljamaa, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, talzamu jamaata almuslimina wa imamahum. Hudhaifa alipouliza fa in lam yakun lahum jama'atun wala imam, wakitokuwa na jamaa wala imam itafanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fa'tazil tilka alfiraqa kullaha walau an ta'adda bi asli shajaratin hatta yudrikaka almaut wa anta ala dhalik. Akamwambia jitenge au jiepushe na makundi yote hayo, japokuwa kujitenga huko ni kwa kushikamana au kwa kuungata au kuuma. Hadithi hii sitapenda kuchukua muda mrefu kuelezea neno aljamaa na vipengele vidogo vidogo vilivyomo katika hadithi hii, kwa sababu watu wengi hawapendi kurefushiwa sharhi. Tukasome watu wamalize, twende zetu mbele, tuangalie vitabu vingine. Sasa nataka niendelee kidogo, alafu tuhame kutoka kwenye hadithi hii kwenda kwenye hadithi nyingine. Pamoja na kwamba kuna fawaidi nyingi, lakini nasema kwamba ukisema uende na hadithi kama ilivyo, uanze shuruhati, na maana takriban wiki nzima itaisha katika kuisherehesha hadithi. Kwa hiyo hadithi hii imetufanya sisi tutafiti nini maana ya aljamaa. Tukazitaja kauli za baadhi ya wanawachuoni na ikhtilafu zao kuhusu jamaa ni nini, na kauli iliyokuwa ya sawa, as-sawab, sawa sawa. Tukaona kwamba aljamaa iliyokusudiwa ni kushikamana na haki, kushikamana na haki kama anavyoeleza al-Imamu Abu Shama katika kitabu chake Al-Ba'ith, maneno ya Abu Shama na maneno ya al-Imamu Ibn Abi al-Izz al-Hanafi katika Sharh al-Aqida at-Tahawiyya na wengineo, utaona yanakwenda sambamba, pamoja na kwamba ibara zao ni tofauti. Kwa mfano Ibn Abi al-Izz al-Hanafi rahmatullahi ta'ala alayhi katika Sharh al-Aqida at-Tahawiyya ameeleza kwamba jamaa maana yake wal jamaatu jamaatu al-muslimin, jamaa muradi wake ni jamaa ya Waislamu, wa humu sahaba wattabi'una lahum Biihsanin ila yaumiddin, ni masahaba na wale waliowafuatia wao masahaba kwa wema mpaka siku ya malipo. Abu Shama anasema wa haythu jaa al-amru biluzumi al-jamaa, na pale zamani ilipokuja amri ya kulazimiana na jamaa, falmuradu luzumu alhaqi wattiba'uhu, muradi ni kulazimiana na haki na kuifuata hiyo haki. Wa in kana almutamassiku bihi qalila, japo akiwa yule mwenye kushikamana hiyo haki au wenye kushikamana na haki ni wachache. Walmukhalifu lahu kathira, na wenye kuikhalifu hiyo haki ni wengi. Lianna alhaqa alladhi kanat alayhi aljamaatu alula min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, kwa sababu haki ambayo walikuwa juu yake lile kundi la mwanzo ambao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, kwa sababu hiyo ndio haki. Wala nadhara ila kathrati ahli al-batil, tufanya na habari anna al-haqqa alladhi kanat alayhi al-jama'atu al-ula min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, kwa sababu haki ni ile ambayo walikuwa juu yake lile kundi la mwanzo ambao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, hiyo ndiyo haki. Wala nadhara ila kathrati ahli albatil, wala hapana mazingatio, hapana kutazamwa kwa wingi wa watu wa batil. Mtu asije akatafsiri jamaa kwa maana ya watu wengi, kwa hiyo watu wote hawa, mtu akatafsiri hivyo kwa maana wengi, ukaangaliwa wewe kwa peke yako mmoja, wachache, wadogo. Haki ni ile ambayo imeshikamana, kuna ndani yake kuna dalili. Na kadhalika tukataja mfano maneno hayo ambayo ameyataja al-Imamu Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala kwamba haki ni ile ambayo imeafikiana kitabu na sunna, na mkusanyiko wowote ambao uko nje ya sunna kharijun an maana aljamaa, utakuwa umetoka nje ya maana ya aljamaa almadhkurati fi alhadith, fi alahadith, uliotajwa katika ahadith, kal khawarij wa man jara majrahum, kama vile makhawarij na wale waliopita katika mapito yao, hata wakiwa wengi jamaa yao ni batil kwa sababu imetoka katika haki. Kwa hiyo watu wanapoambiwa washikamane na jamaa, muradi washikamane na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale waliowafuatia wao kwa wema, ndio maana yake, ndio maana ya jamaa. Kwa hiyo hapo ulipo wewe utakiwa utazame mwenendo wa wale waliotangulia, ushikamane nao. Ukishikamana na mwenendo huo utaambiwa umeshikamana na jamaa. Na hiyo itakuwa inafafanuliwa pia na hadithi ile ya iftiraq kwamba umma huu utagawanyika katika makundi 73 na makundi yote hayo yatakuwa ni katika makundi ya motoni isipokuwa kundi moja, au 72 ni motoni ila kundi moja, nalo ni lile ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni lile ambalo mimi niko juu yake, katika hali hiyo, katika kundi hilo na maswahaba zangu. Baadhi ya wanawachuoni wakatafsiri kwa maana ni at-taifatul mansura, kundi lenye kunusuriwa ambalo limekuja katika hadithi maarufu, inafahamika hadithi hiyo. Alhasil, ikiambiwa taifatul mansura haipingani na maana neno aljamaa, kwamba ndio hivyo, kitu yote maana yake ni moja.